Kote nchini hapo jana. Eneo la Kitengela ni mojawapo ya maeneo yaliyoshuhudia uharibifu mkubwa wa mali. Shughuli za usafiri zilitatizika, vurugu kali zikishuhudiwa baina ya vijana na polisi, maduka yakafungwa huku vijana wakijaribu kuvamia kituo cha polisi cha Kitengela. Watu watatu na maafisa watatu wa polisi walijeruhiwa hapo jana.
Siku hii ya leo, kitu ambayo imefanya nikaingia maandamano ni kwamba wabunge ambao walipitisha mswada wa finance bill ndio wale wabunge ambao wametufanya sisi wananchi tuingie kwa barabara, kwa maana Wakenya wanaumia na mzigo wa uchumi. Unga iko juu, kila kitu. Mpaka saa hii bila naongea, mwanafunzi wangu wako kwa nyumba kwa sababu ya school fees.
La kusikitisha ni kwamba mimi kama ambaye nafanya katika industry ya nguo, materials zimekuwa zikipanda usiku na mchana. Ruto alituambia mambo ya bottom up. Bottom up imekuwa up bottom. Tunashindwa tutaelekea wapi? Maana yake sasa sisi ni kama tunaishi kwa neema ya Mungu. Kila kuchao mkapo, chakula imepanda bei, kila kitu gharama iko juu. Juu Ruto anajua ya kwamba sisi ndio tunatoa kila kitu ambaye yeye anatumia katika maisha yake.
Maisha imepanda kuliko vile ilikuwa inakaa. Leo hii tulikuwa tumeambiwa kwamba vitu zitateremshwa. Badala ya kuteremshwa ni kupandishwa juu. Mafuta imepanda, NHIF ndio tunalipa 1000 badala tuliambiwa ni 300. So hakuna kitu ambaye Ruto anatusaidia hata kidogo. Kila ambaye tungeweza kuomba Ruto aweze kutoka kwa kiti, tuweze kupata kiongozi ambaye anaweza kutusaidia. Kwa sasa hivi hatusaidiki, manake ukienda unga unapata unga iko 200. Ukienda kwa hospitali unapata matibabu iko juu, madawa hakuna. Tunatafuta kwa hospitali za kipekee. Kila ambaye mafuta petroli imepanda juu. So hatuna mwananchi ambaye mwananchi tumenyanyaswa, hatuna haki yetu. Ile bottom up yenye alikuwa amesema kumbe ni yeye alikuwa anaenda kujisaidia. Kitu ya kwanza hapa tuliambiwa mama mboga ataingia katika serikali, boda boda ataingia serikali, ule mkulima wa chini atainuliwa. Saa hii leo hii sisi ndio tunanyanyaswa.